Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba shirika la uwekezaji la Stima Sacco linakusudia kutumia teknolojia kama vile AI ili kuimarisha utoaji wa huduma ili kuongeza ushirikishwaji kwa vijana, wanawake na vilevile watu wanaoishi na ulemavu kwa lengo la kukuza biashara.
Na akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa mkakati mwaka 2025 hadi 2029, waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kupitia mwakilishi wake Edward Mudibo alisema kuwa mpango wa miaka huu wa miaka 5 ijayo imewekwa kipaumbele umuhimu wa kutumia teknolojia kama vile AI ili kuboresha huduma, kuimarisha ushirikishwaji wa sekta ya biashara na ushirikishwaji wa vijana na watu wenye ulemavu katika kustawisha uchumi.
Amongst the key things that we envisage to have done is to have increased our membership from the current 220,000 members to 385,000 members by the year 2029. We're also looking at increasing our asset base from the current 66 billion to 113 billion by the year 2029, and also increasing our revenue streams. Last year we closed at 10.2 billion shillings. We are looking at growing that to about 19 billion shillings again by the year 2025.
As vehicles of financial empowerment, SACCOs are critical in enhancing financial inclusion, particularly for low-income earners, SMEs, and informal sector. By providing affordable credit, fostering a savings culture, and enabling wealth creation, SACCOs contribute directly to poverty reduction, job creation, and economic growth.